Yote yule mtaalamu ananieleza habari ya ukaguzi wa magari pale, nilikuwa najiuliza hivi wale ambao wanafundisha madereva huko mtaani wana hii teknolojia kweli? Kwa sababu mimi leo ndo nimeviona vile vitu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu kazi ambayo inafanyika hapa, nataka niwaambie kuna vitu vizuri sana katika eneo hili. Na mmejipanga kweli, mkuu wa chuo na wenzako, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Hiki ndio kinapaswa kuwa chuo cha serikali, sio vile vingine. Mahali ambapo ukienda unapata vitu vipya, unapata vitu vya kisasa, unapata watu wamejipanga. Sababu nimepita tu pale sehemu ya kukagua magari, nikaona mitambo ya kisasa iliyopo, na unaniambia ile mitambo imepatikana kwa juhudi zenu binafsi. Hongereni sana kwa jambo hilo. Sio maeneo mengine ukifanya ziara unapewa vile ambavyo serikali imepeleka. Chuo hiki hakijapata fedha kwa muda mrefu sana. Nadhani mwaka huu tumepata angalau milioni 500. Fedha ambayo imekuja ni token kiasi kidogo katika mahitaji makubwa. Lakini nyewe wenyewe kwa mapato ya ndani mmeongeza hapo shilingi bilioni 1. Ni mara mbili ya ile ambayo serikali imesupport. Na serikali imeleta fedha baada ya kuona kwamba profesa na wenzako mnafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Mimi nimejaribu kufuatilia mafunzo mnayotoa in connect na watu wa TRC, BMI, MSCL wale. Haya mambo yote kuzungumza unapofanya hapa, maana yake ni kwamba kimsingi mnaandaa watu ambao mwisho wa siku. Sababu nimetembelea hiyo SGR, nikawa namuuliza mtendaji mkuu kwamba sasa tuna treni yetu ya kisasa ambayo ikienda ratiba ikaenda kama ilivyo, maana yake Novemba tunaweza kufanya testing. Na vifaa vingi vimetoka nje. Je, tumejiandaaje kuwa na wataalamu wetu? Nilipofuatilia nikakuta kwamba NIT na yenyewe pia mnataka kufundisha hiyo course. Maana kwamba wale watu kama utapata mgeni kuendesha kwa muda, najua umeandaa watu wamefundishwa, lakini maana yake sasa tutahitaji mtu kutoka nje. Kwa sababu wale wanajifunza wakati wanajenga. Lakini mnafundisha watu theory, wanakuwa ni wataalamu waliobobea na hiyo kazi. Lakini ukienda pia kwenye meli, Mheshimiwa Rais juzi alikuwa kule Mwanza. Tunajenga meli kubwa ya kwetu MV Mwanza. Lakini alitia saini mikataba ya meli kujenga meli pale mpya kubwa 3. Ukiangalia kwenye program zenu maana yake mna watu ambao mnaandaa. Juzi nilikuwa kwenye ziara kule Kilimanjaro, Kia pale. CEO wa ATCL ndugu Matindi akawa ananieleza kwamba wanafanya ukarabati kwenye karakana kule Kia, na sasa hivi sasa hawajapeleka ile ndege nje, badala yake wameifanyia hapa Tanzania, ambapo umeokoa takriban shilingi bilioni 1 au zaidi ya hiyo fedha. Walichofanya ni wale wataalamu wawili kutoka nje walete, alafu wengine wote ni wazao. Kwa ni jambo jema. Lakini hapa nimeenda kwenye maeneo yenu, nimesema nyewe mmejipanga pia kutrain wahandisi wa ndege. Maana yake kwa siku za usoni hata hao wataalamu wawili kutoka nje hatutatoa hata mmoja, wote tutakuwa na Tanzania hapa. Hili ni jambo kubwa, jambo la kujivunia sana. Na hii nafikiri nitamshawishi Mheshimiwa Waziri kwamba siku moja tulete vyuo vingine hapa waje wajifunze kwenu. Waje watembelee tu hapa. Wale ambao wanasimamia vyuo vingine, siku moja tu tupange siku ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tulete wataalamu wetu waje mwatembeze, mwafanyie presentation, mipango mlionayo, namna ambavyo mmeboresha majengo, hata wajue pia kwamba NIT ilikuwa wapi mwanzoni huko kabla ya kuona majengo haya. Maana watu wa Kiswahili wanasema ukiona vinaelea vimefanya nini? Vimeundwa, ili ajue hivi ni nini kimefanyika hapa. Profesa, nimekusikiliza siku nimekutana pia kwenye msiba ule wa kuandikwa, niliandika. Kasema haya mambo, hii flow ambayo unaizungumza hapa, sidhani kama wenzako wanakuelewa vizuri. Sioni, kwa sababu sioni hiyo picha. Sababu ninavyoona presentation yako na mambo mliopanga kwa hiki chuo na miradi mikubwa ambayo inaendelea, tukiongea lugha moja tutaenda mbali sana. Kwa sababu nyinyi mnafikiria miaka 20, miaka 50, miaka 100 ijayo. Kuna wengine huenda hawafikiri hivyo. Sasa ni muhimu kama unamwona mtu ni potential mwenzako, don't shy away. Kama cross tuweze kukopa utaalamu na uzoefu ili hapo tunajenga nchi yetu hapa. Hapa hakuna mshindi. Hapa ni kwamba tuna mtu ambaye kuna watu ambao ni wabunifu, wana uwezo, wana utaalamu, tuutumie ili tushindane na wenzetu.
Chuo hiki kimepewa dhamana na serikali kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika sekta ndogo zote za usafirishaji. Kama tunavyofahamu, tuna njia kuu tano za usafirishaji. Tuna njia ya barabara, tuna reli, tuna usafiri kwa njia ya maji, tuna usafiri kwa njia ya anga na usafiri kwa mifumo ya mabomba. Kwa hiyo chuo katika mtandao wake wa mafunzo tunaandaa wataalamu tukianza na sekta ya usafiri wa reli na barabara kwa maana ya surface transport. Tuna mafunzo ambayo yanafundisha wahandisi wa miundombinu inayotumia barabara na reli. Tunao wataalamu wa vyombo vya moto vinavyotumia reli na barabara, lakini vile vile tunao wataalamu ambao ni wasimamizi sasa wa mashirika ya uchukuzi na usafirishaji. Lakini vile vile chuo kinafundisha wataalamu wa upande wa miundombinu kwa njia ya maji, kwa maana kwamba wataalamu wa ujenzi wa bandari. Halafu baada ya hapo pia chuo kinafundisha wataalamu wa usanifu na ujenzi wa meli. Halafu pia chuo kinafundisha wataalamu wa usimamizi wa mashirika ya meli pamoja na bandari. Kwa upande wa usafiri wa anga, chuo pia kinafundisha wataalamu wa ujenzi wa viwanja vya ndege. Halafu kinafundisha pia wataalamu wa matengenezo ya ndege na kinafundisha wataalamu wa kuendesha ndege na kusimamia viwanja vya ndege na vile vile wataalamu wa kusimamia mashirika ya ndege. Na kwa upande wa reli, chuo pia hapo awali tunaona ambao wanashughulika na miundombinu ya reli, lakini kuna wataalamu wa treni zikiwemo za umeme kwa sasa, zile za zamani ambazo zinatumia mafuta na sasa tutakuwa na treni zinatumia umeme. Lakini tuna wataalamu pia ambao wanajifunza mambo ya mawasiliano ya treni, yani tuna kozi za electronics, telecommunication and signaling. Na pia kwa upande wa mfumo wa usafiri kwa njia ya mabomba tuna wataalamu hapa ambao wanasoma namna ya kujenga ile miundombinu ya mabomba, kwa maana tuna kozi inayoitwa Diploma in Pipework, Oil and Gas Engineering. Kwa hiyo utakiona chuo kimejipanga kutoa wataalamu kwanza kwa usafiri huu wa barabara. Serikali imeunganisha mikoa yote kwa barabara, sasa vinatakiwa vyombo vitumie hiyo barabara kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Lakini vile vile serikali inajenga, tuna reli ya Tazara, tuna reli ya kati ipo imejengwa na Mjerumani, lakini sasa serikali pia inajenga huu mradi mkubwa wa SGR. Kwa hiyo chuo kinatoa wataalamu kwa ili reli hiyo itakapokamilika, basi wawepo wataalamu watakaoweza pia kusimamia shirika la reli litakapokuwa linaendesha treni.